No, hii hawa ni Ghana.
Pamoja na kuwepo mvua kubwa jioni ya jana Ijumaa Julai 26, 2024, ufunguzi wa michezo ya Olimpiki ya majira ya joto 2024 jijini Paris, Ufaransa ulifana sana na mataifa yote 205 yalishiriki. Timu ya Tanzania nayo ilishiriki katika ufunguzi wa mashindano hayo ya 33 ambayo yanahusisha jumla ya wanamichezo 10,714 watakaoshiriki katika aina 32 tofauti tofauti za michezo na michuano 329 katika muda wa siku 19 zijazo. Safari hii sherehe hizo za ufunguzi zilifanyika kwenye mto Seine ambapo timu zote zilifanya paredi zikiwa katika boti kabla ya kushushwa eneo la ufunguzi, mgeni rasmi akiwa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Karata ya kwanza ya Tanzania itatupwa na mcheza judo Andrew Thomas Mlugu ambaye ataingia ulingoni Julai 29 saa 5 asubuhi kwa saa za Tanzania. Mtanzania wa pili kushiriki atakuwa mwogeleaji Colin Philip Saliboko, ataingia bwawani Julai 30 mita 100 freestyle saa 6:15 mchana. Mtanzania wa tatu mwogeleaji Sofia Anisa Latif ataingia bwawani Agosti 3 mita 50 freestyle saa 6 kamili mchana kwa saa za Tanzania. Watanzania wa mwisho kushiriki watakuwa wakimbiaji marathon ambapo watawasili Julai 7 wakitokea kambini Arusha. Safari hii mfumo wa michuano ya marathon umebadilika ambapo tofauti na ilivyozoeleka wanaume ndio wataanza kukimbia na wanawake ndio watamalizia. Hivyo basi wakimbiaji wa marathon wanawake Jacqueline Juma Sakilu na Magdalena Crispin Shauri wamepangwa kushiriki mashindano hayo Julai 11, 2024 ambayo ndiyo siku ya mwisho ya Paris 2024 Olympics. Wakimbiaji wanaume yaani nahodha Alphonse Felix Simbu na Gabriel Gerard J watashindana Julai 10, 2024. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.